Waachane.
Ah, wale.
Punguzeni.
Yeah.
Na mi najua we ndugu yake, yani sipendi.
Mwenzangu Lichi kasi. Halo.
Nasema yani sipendi mpaka sipendi tena.
Yaani si tumejitahidi, lakini tunafanyaje sasa? Tunabakia tu sasa, sisi tunabaki mabibi wa watoto.
Ah, kwa hiyo jambo kweli limeisha.
Yaani bado si mahakamani wanasema kwa hivi tuitishe kikao cha wanafamilia nini na nini, lakini yule anaomba msamaha afu anaanza tena mambo yake. Sasa fanyeje ndugu yangu?
Ah, lakini akiwa naomba msamaha Wolpa anamsamehe.
Anamsamehe, anamrudishia, anamrudisha kabisa, anakuwa hivi na hivi. Dakika mwisho si Christmas tulikuwa kwake, unaona, tulikuwa kule, basi tukasema kama vimeshindikana, basi kuliko kuweka kwenye public, tengenesha tu hata vyumba, mtu mkae mko ndani, mnatoka wote, watu wasijue. Vikafanya hivyo, lakini sasa naona vimefikia shingoni, tunafanyaje?
Eh, na Richi ndo amerudi
Karudi.
na karudi kaenda pale pale kwake.
Aende wapi? Kaenda pale pale. Sasa Richi anang'ang'ania kwamba ivyo mimi kama mahakama iamue mimi nibaki na watoto, yeye Wolpa aondoke. Sasa atabakije pale nyumba ambayo hajawahi kuweka hata tofali?
He, kwani hajawahi kuweka hata tofali?
Nani Richi?
Eh,
Hata tofali hajawahi kuweka. Kwanza jambo la kwanza, sasa kipindi cha kwenda kununua kiwanja pale alikuwa hataki kule ni mbali, akagoma kabisa. Mwenzie anaenda site, nyumba kaenda kuionea kwenye linta. Sisi ndugu zake tunajua.
eh. Mungu amsamehe Richi jamani, kumbe ndo amefikia hapo.
Utoto nao unamponza. Aliambiwa mapema kabisa, mimba sio lazima mfunge ndoa, mnaweza mkazaa mkakaa mjipime kwanza. Wakakimbilia ndoa, sasa kwenda kujifunga kanisani. Haya.
Mm. Sasa Jaki mnavyomuona atatulia kweli? Maana Jaki mwenyewe anasema kuna binti Richi amempa ujauzito huko China.
Yaani shida ya
Nyie ndugu, habari hizi mnazo?
Richi, hata sisi binti zetu wana marafiki zao, si ndio?
Eh.
Wanaweza wakasema wameenda sehemu wamekutana huko, au mabinti akiwaona tu akivutiwa nao anapita nao. Sasa mpaka mwisho atagofisha, hata wapo atakuwa elewani na watoto wetu, kwa sababu wataona kama wewe wanamtafutia mabibi, si ndio?
He.
Sisi tulisikia kuna mzee alizaa na mtu, lakini sisi hatujaonyeshwa. Unaona, mara sijui kuna mtu sasa ana mimba huko, sasa sisi hata hatuelewi.
Ah. Asa hata mmewasiliana naye Richi tangu amerudi jana?
Sijawasiliana naye, nadhani sister atakuwa amewasiliana naye. Kesho nitaenda nani mjini huko, nitakutana na sister, ataniambia kama amewasiliana wameongea nini, lakini nadhani atakuwa amekuja kwa ajili ya kwenda kwenye mahakama ya nani hiyo, mahakama ya ile ya Temeke.
Ah, kwa hiyo kesi tayari iko mahakamani, wanadaiana talaka. Mtume. Na watoto bado wadogo, inabidi wakae na mama, ila Richi anasema nataka akae na wewe. Jamani.
Hapa sasa nao bibi sasa zote China, akitoka siku mbili tatu yuko kibibi. Yaani unajua mwanamume akilala nyumbani ni mtoto wetu, lakini halali nyumbani. Yaani hivi anaondoka anarudi asubuhi, huyu anaenda kwenye mihangaiko atafutaji, yeye ndo anarudi, huyu anarudi nyumbani, yeye katoka. Hiyo ni ndoa?
Mm.
Na unapishana na mtu getini kabisa, anakwambia naenda site, haya sawa. Na pale wapo anakwambia ile ni nyumba ya watoto, yeye afuate hilo, ngoja siku utakapokuja kulifumua
Mm. Mm.
ndo utakapoona dude lingine.
Hiyo ndo atakayokaa yeye sasa. Ile sina mdomo mdomo, basi ile anasema ni ya Watoto.
Na ndo Richi anataka akae na wanaye. Na ndo Richi anataka akae na wanaye pale patamu.
Ah, pale akae.
We.
Pale akae. Hiyo bi mkubwa alienda pale
Mama yake Richi.
Akawaambia kabisa kwamba hamna kufungua mageti. Tunajua nyumba ile, unafikiri zile kamera eti kuna mtu alikuwa anarekodi?
Yaani alienda mama yake Richi.
Tumeona kamera ina faint faint, ni ya CCTV kamera zile. Nyumba ina kamera 34.
Yaani alienda mama yake Richi. Maskini. Walinzi wakaambiwa wasifungue.
Sasa hayupo, mwenye nyumba hayupo, anaingia kufanya nini?
Na mama yake Richi si ndo alikuwa anawaleaga wale Watoto.
Akaambiwa hivyo. Sasa basi inshallah.
Na mama yake Richi si ndo alikuwa anawaleaga wale Watoto.
Nani tu nikumbatie basi.
Haya, watu wanapewa nafasi wanazichezea.
Ndisho. Chum.
Yaani kama yule kachezea kabisa shilingi chooni.
Chum kidogo. Pina chum. Nawapenda eh? Haya, I love you.
Sina hata la kusema, naonea huruma.
Labda atajifunza, lakini tunajua mahakama nini, talaka za mahakamani za kawaida ile ni ya Kikristo ndoa, labda baadaye watarekebisha, watapatanishwa na baraza la maaskofu, lakini sasa hivi kwa sababu ya amani, najua mpaka China waliwekana ndani.
Nani tu nikumbatie basi.
We, nani ameweka ndani mwenzie?
Ndisho.
Hicho alienda kumfanyia fujo hapa hotelini, akamatwa akawekewa ndani
Chum. Chum kidogo. Pina chum.
Ka!
Nawapenda eh? Haya, I love you.
Akakaa siku ngapi sasa?
siku mbili.
Kumekucha.
Tunasema kwa amani yao, ngoja kwanza wakae pale, alafu baadaye akili zikiwatulia watarudi.
Sasa amani gani mtu kashashuka baba ndo kaingia ndani humo.
Mungu akiwajalia.
Amani gani mtu kashuka yuko kwenye nyumba na Watoto?
Yuko ndani, lakini chumba tayari ameshatengewa cha kwake.
Sasa kwani alimfanyia fujo na yeye mwenzie?
Si hapo sasa. Huko na wanawake kibao huko. Ukienda kwenye kona hii, kwenye ile post alivyoandika akasema kwamba hivi, jamani, mkimuona na vitu vyake huko msiniletee mimi. Mimi sasa hivi siko naye, mwacheni, ana uhuru wa kufanya chochote. Kwa sababu kitu chochote tu watu wanampigia simu, hey, tumemuona kufanya hivi, kufanya hivi. Yaani sasa huyu kwa nini aishi amani ya moyo wake inaenda inakuwa haipo vizuri?
Hatari. Hatari.
Si udugu wetu tutaendelea tu. Mimi naomba damu damu. Achana na huyo Richi. Alipo nipo, nilipo yupo.
We na Wolpa damu damu.
Bado bado.
Na Wolpa mtu na ngai, mtu na nusu Wolpa.
Eh?
Wolpa mtu na nusu. Wala hana neno, mwenye mstaarabu kweli.
Ndio.
Anawapenda Watoto wake kisasa. Na unajua Wolpa aliacha mambo yote. Akawa na ndoa yake, analea Watoto wake.
Kabisa kabisa.
Yaani wala yani hakuwa anajichakachua, yani aliamua kabisa.
Anapenda familia yake balaa, Watoto wake. Usimshikie mtoto wake ukamfanyia nani kitu chochote kile.
Na ndo wanamke huo.
Basi nimekaa nasononeka moyo. Siku ya tatu nikasema si nimpigie huyu jamani, ndugu mtu kabisa wa Richi. Poleni jamani na changamoto, poleni sana
Asante. Tunasema ndio hali halisi ya maisha duniani. Kuna magombano, kuna mapatano. Watu wamezaa, mwisho utashangaa tu siku mbili tatu hao unaambia watu walipelekana mahakamani hao.
kwa kweli.
Wewe hujavionaga hivi?
Nimeviona sasa na yeye Richi, kumbe tabia yake kila siku anaomba msamaha.
Mm.
Ha,